Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu, hii hapa ni JerikoTV. Leo nimekuletea njia moja na njia rahisi zaidi ya kuweza kusearch matokeo ya darasa la saba. Nimeona watu wengi wakihangaika mtandaoni, anatumia linki mbalimbali na anashindwa kupata ufumbuzi au kupata matokeo mpaka wanaanza kusema naomba nirushie linki. Ila leo nakwenda kukufundisha njia rahisi zaidi ya kuweza kupata matokeo kwa urahisi zaidi mtandaoni, kama unataka umuone ndugu yako, rafiki yako ama mtoto wako. So ninachokwenda kukufundisha ni simple na utafanya mwenyewe kwa mikono yako, hutamwambia mtu nionee. Nipende kukukumbusha ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu ninazoposti kila siku. Gusa maandishi ya alama nyekundu yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kufikiwa na video zangu ninazoposti kila siku. Fuatana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kunielewa na kunipata ni kivipi tunaweza tukapata matokeo ya darasa la saba kiurahisi zaidi kupitia web search engine yoyote ile, inaweza ikawa Google ama Chrome. Mara nyingi napenda kutumia Google. So fuatana nami mwanzo mpaka mwisho, na nipende kukumbusha subscribe katika chaneli hii. Asante. Baada ya kuingia Google nitaandika www.necta.com. Unaweza ukaona baada ya kuandika www.necta.com nitabinya hichi hapa kiungo ambacho kimeandikwa NECTA. Nitakibinya moja kwa moja namna hii. Nitasubiri kifunguke. Kikinileta moja kwa moja kinaleta kwenye peji ya NECTA. Ndugu mpenzi mtazamaji, nikupe siri moja. Kama matokeo yakitoka siku zote lazima yaonekane katika news, sehemu hii hapa katika matokeo ya NECTA. Ukija katika news utaona matokeo yametoka. Kwa mfano unaweza kuona hadi tarehe Septemba 6 matokeo ya rufaa yalitoka. So mimi nataka kuona matokeo ya darasa la saba, nitafanyeje? Itakuja katika kiungo hichi hapa kulia, upande wa juu kuna viungo vitatu, kuna vimistari vitatu hapa. Unaweza ukaona nilipozungushia hapo kuna viungo vitatu. Kama hujaona vizuri unaweza nikazungushia tena hapa, kuna viungo vitatu. So ninachofanya nita click. Baada ya hapo itakuja neno sehemu ambayo imeandikwa results, nita click. Itakuja hapa pameandikwa PSLE, nitapabinya. Nadhani unaona, nitabinya. Unaweza ukaona matokeo yananiambia 2021, 2022. So unabinya matokeo ambayo unataka ufanyeje uyaone. Kwa mfano mimi nitabinya hapa click to view. Unaweza ukaona moja kwa moja inaniletea mikoa au miji, kuna Arusha, Iringa. So mimi nitatafuta pengine Kilimanjaro, nitachagua mkoa wangu unaohitaji. Itaniambia wapi, pengine nasema Haiga au Mwanga, nitabinya. So unaweza ukaona ukibinya namna hiyo inakuletea shule moja kwa moja, inakuletea Mgagao Primary School. So pengine mimi nitabinya hivyo. So hiyo ndio njia rahisi ya kuweza kupata matokeo ya darasa la saba. Imeniletea moja kwa moja, unaweza ukaona moja kwa moja imeniletea nini matokeo ya darasa la saba. Ndugu mpenzi mtazamaji, nipende kukukumbusha uweze kusubscribe katika channel hii ili uwe wa kwanza kupata video zangu ninazoposti kila siku. Na Leo niliwaletea ni kivipi tunaweza tukaona matokeo ya darasa la saba kwa kutumia link ya NECTA kwa njia rahisi sana. Asante.